Kujumuika na mimi na Mwana Falsafa, kuna kina Billnass, wengi, hata Kings pia walikuwa na show lakini wameamua kujiunga na mimi. Yeah.
Okay, katika listi ambayo umetaja Mwana FA tayari umeshawahi kufanya kazi naye, lakini pia Mr Blue ushawahi kufanya kazi naye pamoja na Nuhu Mziwanda ushawahi kufanya naye kazi.
Mziwanda, ndio.
Barnaba pamoja na Billnass wapo kwenye orodha watakaopata nafasi funga mwaka na Alikiba. Hawa vipi?
Natamani kufanya nao kazi kama jinsi walivyokuwa wametamani kufanya kazi na mimi. Natamani kufanya nao kazi kwa sababu ni wasanii wazuri wakubwa, wasanii ambao wana potential, wasanii wana vipaji na wasanii ambao wana mapenzi na ni wapenzi wa watu wengi ikiwemo hata mimi mwenyewe, na talent yao ni kubwa. So kitu ambacho natamani hapo ni tufanikishe hili swala, tu enjoy, na vile vile wasishangae wakasikia mimi nina collab na Barnaba, Billnass na wengine pia watakaokuwepo. Yeah, so ili tumalize hili swala la muziki mzuri.
Okay, lakini pia leo kupitia Clouds FM kwenye XXL umesema atakayenunua tickets atapata more fire.
Unauza swala la nani? Ngombe kila mtu swali moja moja.
Hata wote wamenyamaza.
Oh yeah. Kila mtu atapata Mofaya na tiketi moja unapata Mofaya moja, na kama utataka kununua Mofaya itauzwa shilingi 5,000 kwa kesho, na hautopata Mofaya sehemu nyingine yoyote. Kama utakuwa umependezewa, unaweza ukanunua crate carton moja, eti crate carton moja. Carton moja zinakaa sita na ni 25,000. Kwa hivyo unaweza ukachukua zaidi ya moja, ngapi zote unavyojisikia mpaka zitakapokuja kutoka. Umeelewa? Zitakuja kutoka, tutawatangazia kama ziko kwenye market sasa hivi, zimeingia sokoni. Lakini vile vile Mofaya utaipata hapa tu, huwezi kuipata sehemu nyingine. Umeelewa? Mpaka utakapotangaza kwamba sasa hivi imeshaingia sokoni.
Moja ya ambao wapo kwenye listi Barnaba yupo. Nimefanya interview na Barnaba na nilimuomba aongelee kidogo kuhusu wewe, akaniambia Alikiba yeye ni maji, usipomnawia utamchambia, usipomchawia utamnywa. Naomba maneno mawili kuhusu Barnaba.
Talented, superb talented. Yaani huyu jamaa ni hatari. Barnaba ni mwanamuziki kama nilivyo. Barnaba ananijua vizuri. Wakati najifunza live band, nimemkuta Barnaba katika band. Mimi naimba live band, Barnaba anapiga back vocal, tayari ni mwanamuziki. Barnaba amekuja kufanikiwa, amefanikiwa kiwanamuziki, amehustle na nini. Ni msanii mwenye malengo ambao anajua wapi anaenda. Na msanii wake na muziki wake ni mkubwa. Kwa hivyo Barnaba ni mwanamuziki superb. Tena ni ana discipline, ana heshima sana kwa kila mtu. Ni msanii mzuri sana.
Kesho tutegemee surprise ya Ommy Dimpoz kwenye.
Natamani sana, lakini kama nilisema na interview fulani kusema kwamba Ommy amefanyiwa upasuaji, operation, na anaweza akaongea, anaweza akaimba, lakini si kurukaruka. So natamani awepo na mimi na mwenyewe anapenda, angependa. Lakini tunataka uzima wake kwanza kuliko kuhitaji flavor yoyote kutoka kwake. Tunataka uzima wake kwa sababu kiharibika tena ndo basi. Umeelewa? Kwa hivyo anaporukaruka labda kuna vitu havikukaa sawa, mpaka apate uhakika kutoka kwa doctor ndio tunaweza tukafanyaje, tukamruhusu aweze kufanya show. Yeah. Ulikuwa unasemaje?
Okay, Alikiba, watu walitegemea labda pia mwaka huu labda wangeweza kuona international artist katika Funga Mwaka na Alikiba. Vipi imekaje?
Ufanyaje?
Kuona international artist, yani msanii kutoka nje ya kuja katika Funga Mwaka na Alikiba. Vipi imekaje? Labda kuna surprise yote tutegemee?
International gani tena?
Yani.